Leo katika kipindi cha Ya Kale ni Dhahabu tunaenda kuangalia historia ya kanisa tukiwa na maana ya kwamba chimbuko la kanisa. Hivi kanisa hili tunalolihudumia leo ambalo tunaenda kusali leo, asili yake na chanzo chake ni wapi? Kwa sababu tunaona imani hii imesambaa mahali pengi. Ukija huko Afrika utaikuta, ukienda Amerika utaikuta, ukienda Asia utaikuta, ukienda mahali pengi utaikuta. Sasa chimbuko na mwanzo wake, kitovu chake, kiini chake ni wapi? Tukitumia maandiko matakatifu yanatuelekeza kwamba asili na mwanzo msingi wa kanisa ni pale nchini Israeli na katika mji maarufu wa Yerusalemu. Mwanzoni kabisa Yesu Kristo ndio alilianzisha hili kanisa kwanza kwa kuteua mitume 12, wale watu ambao walikuwa wanafuatana naye katika shughuli zake za utume angali hapa duniani, na baadaye akamteua Petro kuwa msimamizi na kiongozi wa mitume wake katika kanisa lake ambalo analianzisha au amelianzisha. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 18 mpaka aya ya 19, Yesu aliwauliza mitume wake, watu wanasema huku kuwa mimi ni nani? Wakawa wamejibujibu pale mitume, lakini baadaye aliwauliza wao wenyewe mitume, na nyinyi mnasemaje? Petro akawa kwanza kama ilivyo kawaida yake. Petro alikuwa ni mtu ambaye anajibu kwa niaba ya wenzake, akajibu akisema, wewe ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Alikiri, alitambua, alimwamini, na hivyo anapewa zawadi, ni kama zawadi. Kristo anamwambia, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Pigia mstari neno kanisa langu, kanisa langu. Kwa hiyo kanisa hili lilianzishwa na Yesu mwenyewe, na pia Yesu anaongezea kwa kumwambia Petro, na mimi nitakukabidhi wewe funguo. Funguo ikimaanisha mamlaka, ikimaanisha utawala, ikimaanisha uongozi, ule uwezo wa kufunga na kufungua, kuruhusu na kutokuruhusu, kuongoza na kuhudumia. Alipewa mamlaka hayo Petro kwa niaba ya mitume wenzake. Lakini tunaona tukio kubwa kabisa ambalo linatutambulisha kwamba mwanzo wa kanisa ni ile sikukuu ya Pentekoste. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia aya ya kwanza pale unakwenda mpaka aya ya 13, 14. Tunaambiwa ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwemo mitume wamekusanyika ndani pamoja na wafuasi wa Bwana. Na wataalamu wa maandiko wanatuambia idadi yao walikuwa wanapata 120. Na katika hao wafuasi na mitume wa Bwana alikuwepo pia mama wa Bwana, yaani mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo kwa pamoja katika kile chumba gorofa, walipokuwa chumba cha juu gorofani wamejifungia kwa ajili ya kuogopa Wayahudi, na walikuwa wakisali wakisubiria ahadi ya Bwana, basi Roho Mtakatifu aliwashukia kwa namna ya pekee. Kwa sababu maandiko anasema ukisoma hapo katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 2, uliwajia upepo, chumba chote kikajaa upepo, ghafla zikashuka ndimi za moto zilizogawanyikana, na wakaanza kuongea kwa lugha ya kigeni, lugha mpya. Na watu wengi walikuwa wamekuja pale Yerusalemu kwa ajili ya hija wakawasikia na wakaanza kujiuliza, hao wanaozungumza sio wa Galilaya, inakuwaje sasa kila mtu anasikia lugha yake? Na mwandishi amewataja baadhi ya makabila na watu ambao walihudhuria mle. Ametaja kuna watu kutoka Misri, Libya, Waarabu, Wakrete, watu wa kutoka Rumi, Wayahudi wenyewe, watu kutoka Kapadokia, Asia na maeneo mengine ambayo yametajwa. Na kwa siku ile Petro alitoa hotuba kubwa, hotuba nzito, na ile hotuba iliwagusa watu wengi, wakauliza tufanyeje? Petro akawaambia mnabidi mbatizwe, na watu wakabatizwa, na tangu pale wakapatikana Wakristo wa mwanzo. Kwa kweli akawa ndio mavuno makubwa ya mwanzo, watu 3,000 walibatizwa, ni wengi sana. Na historia ya kanisa inatuonyesha hao watu ambao walipokea imani wakabatizwa, walipoondoka katika miji yao walipotokea, walienda kusambaza hiyo imani mpya. Manake walikuwa kama wamisionari, katika miji yao waliokwenda, katika mitaa yao, katika mazingira yao, na hivyo wakaifundisha imani hii mpya, Na ndio tutakuja kuona baadaye katika vipindi ambavyo vinafuata, tutaona jinsi imani ilivyosambaa. Na katika haya masinagogi ambayo hawa ndugu waliobatizwa hiyo siku ya Pentekoste pale mjini Yerusalemu, ndio masinagogi hayo watakuja kuwatumia Mtume Paulo katika ziara zake za kichungaji. Kwa hiyo nimeeleza kwamba asili na mwanzo wa Ukristo ama wa kanisa ni nchini Israeli katika mji maarufu wa Yerusalemu, na nimetoa maandiko kuthibitisha hilo. Kwa hiyo kumbe tunavyoona kanisa limesambaa maeneo pengi, mazingira mengi, hata katika mtaa wako lipo, hata katika jimbo lako na kadhalika. Ni mwanzo wake kwa kweli ulikuwa mdogo, kama alivyosema Yesu kwamba ufalme wa mbinguni unaanza na vitu vidogo vidogo kama vile punje ya haradali. Inapopandwa ni mbegu ndogo sana, lakini unatoa mti mkubwa mpaka nyuni wa angani wanafika na kupumzika. Au ile chachu, unaona chachu inapotiwa amila, inapowekwa katika ngano inasababisha unga unaumuka na unatengeneza vitu vingine ambavyo vinasaidia katika chakula na kadhalika. Na kama vile pia cheche, maana cheche ndogo kiwaka inasababisha moto ambao unaweza kuunguza msitu na kadhalika. Kwa hiyo chimbuko na chanzo cha kanisa ni pale Israeli, nchini Israeli, katika mji wa Yerusalemu, na baadaye imani ikasambaa ikafika ulimwenguni kote. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Nitafurahi kuona ukiweka komenti yako hapo chini, ukiuliza maswali kama ukuweza kuelewa au labda kuna vitu unahitaji kuelewa kiundani. Karibu.